Mnaipokea? Mnaipokea? Niko na 100,000 hapa.
Haya, huyo mlanya anatosha, atoshi? Tumpigie makofi kwa sababu amekuja kwa. Mimi namuita mama mwingine, mama mrembo kutoka kule Vihiga County, Mama Beatrice Adagala. Eh? Na mimi nataka tuseme hivi Wateso, tukisema reli tuseme Malava. Reli, Malava. Barabara, Malava. Wale wa kabila wasikie kabisa. Si wasikie tena? Kwamba Wateso si ni Kenya kamili, sio nusu. Ama wacha tuseme reli, Malava. Barabara, Malava. Huyu mama kutoka Vihiga mnamkaribisha? Mnapenda yeye? Anaitwa Beatrice Adagala. Hebu tumpigie kelekele na makofi. Asante huyu mama, asante. Huyu mama ukimwachilia atadance mpaka kesho.
Emuria kolai? Kwa wazima? Bwana Yesu na asifiwe. Watu wa Teso mko? Watu wa Kristo mko? Na watu wa Ruto je, mko? Na wa Profesa Kindiki mko? Na wa Adagala je? Asante, haleluya. Yesu ni Bwana. Najua wamehubiri na mkiniwacha hapa pia mtaona. Najua Vihiga County ndio county iko na dini zote duniani, hii headquarters. So tunahubiri kweli kweli. Nimeleta habari na salamu za Vihiga. Mmekubali? Mmekubali salamu za Vihiga County? Sisi tumefurahi, Your Excellency Professor DP wetu kufika mkoa wa Magharibi. Na hivi umeanza vizuri. Umeanzia boda, ukivuruta, nafikiri kutoka hapa utakuja Vihiga, uende Kakamega, uende Bungoma, namna hivyo tukienda tukienda mpaka Kwale. Hiyo inamaanisha wewe na rais mnataka Kenya ikue pamoja. Si tuwapigie makofi? Sisi tunataka Kenya itulie vile imetulia namna hivi. Nikikuja hapa Teso, najua niko nyumbani. Nikienda kule Emurua Dikirr, najua niko nyumbani. Nikienda kule Wajir, najua niko nyumbani. Na hiyo ndio Kenya tunataka, Kenya moja kwenda mbele. Si namna hivi? Rais si alifanya vizuri kuleta pamoja? Nakumbuka tulikuwa tuna kampeni hapa na kina Emase tukisema Kenya kwanza, na Kaunya anavuruta anasema Azimio. Na sisi tunasema, Kaunya enda azimia huko, sisi ni Kenya kwanza. Sasa hivi tuko pamoja? Si baba amekuja? Ako ndani ama hayuko? Musalia ako ndani? Wetangula ako ndani? Adagala ako ndani? Kaunya ako ndani, ndani? Hata Engineer Sidai si ako ndani? Nani anapiga? Shetani mchafu afanye nini? Kuna mkabila mwingine huko anazungukia tu village moja na ameunda chama kinaitwa Demonic Community Party. Semeni demonic. Demonic. Mpaka hata ameongea nani? Wahubiri. Si mnasikia inaitwa demonic? Nyi mnapenda mademoni ama mnapenda Yesu? Sasa hiyo mapepo ya hiyo Demonic Community Party na ikwende kabisa. Sisi ni wa Yesu, tunaenda mbele. Vile jeshi la wokovu wanaimba twende na Kenya iende. Sasa hata hiyo Demonic Community Party mliangalia, mliona Kalonzo hapo? Kalonzo alifanya nini? Mliona Martha Karua hapo? Karua alifanya nini? Kwa sababu walijua ni demonic party imejaa mapepo. Mliona hata juzi ameongea, anasema upuzi kabisa, na tutapiga mguu chini hapa tufukuze hiyo pepo.
Anasema ati sijui ni 207 itakuwa kama 20. Nimesema hiyo pepo ifanye nini? Ishindwe. Mimi kama bishop natoa hiyo mapepo, na tukae pamoja, tuungane, tupeleke Kenya yetu mbele. Nione wale wanasupport William Samoei Ruto. Pesa yote nimesema. Na mimi kama mama nimekuja hapa pia kuchangia kanisa. Nataka kanisa ing'are. Tukae nyumba zetu ziking'ara, kanisa ifanye nini? Ing'are. Pia na mimi nimetoa kwa niaba yangu na watu wangu wa Vihiga, nimeleta 100,000. Asanteni.